Bima Pub, urahisi wa maisha.
Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Watanzania leo nafurahi sana nikiwa hapa katika hoteli ya Leni kuzungumza of course na Watanzania wote, lakini this time tofauti na siku zote ambazo naongea ama nikiwa Dodoma au naongea nikiwa Dar es Salaam, leo naongea nikiwa Geita. Nimeamka Geita nikiwa na furaha kweli kweli, nikiwa najisikia vizuri sana, nikiwa na enjoy kweli kweli bwana kutokea hapa Geita. Na of course na mambo kama matatu ya kuzungumza. La kwanza kwa mujibu sana kama wiki kama tatu actually na mwezi huu wote nitakuwepo hapa kwa ajili ya maandalizi ya show kubwa sana ya comedy ambayo kwa mara ya kwanza sasa inakwenda kufanyika hapa Geita. Watu ambao wanafanya vizuri sana hata katika mikoa mingine, especially hapa karibu na sisi, wanatokea Geita. Tumegundua kwamba hata show ambayo inafanyika Mwanza, yani karibu nusu au robo ya ukumbi wengi wanakuwa wanatoka Geita. Na Geita ndio watu ambao wanapenda bata, wanapenda kufurahi, wanapenda na uwezo wanao. Yaani wanapenda na uwezo wanao. Mimi tu kusema kwamba kutakuwa na kiingilio mpaka cha 10,000, wengi sana wananiambia bwana hiyo 10,000 haiwezi kuwa kiingilio cha mwisho kiwe 20,000. Umeona? Yaani ni watu ambao wako vizuri na wamejipanga vizuri kwa ajili ya kuenjoy. Lakini pia Geita ya sasa imeshakuwa, yaani ina uwezo mkubwa kuanzia watu. Ile tofauti ya zamani ya kusema bwana sijui ni mbali, sijui ni kijijini, ama imeshafunguka na imeshafunguka kwa kiasi kikubwa. Watu wanatoka hapa wanaenda kuenjoy nje ya nchi. Kuna watu unajua wanatoka wa Geita tu hapa hapa anaenda Burundi, anaenda Rwanda, au mtu anatoka hapa anaenda Kahama, au mtu anatoka hapa anaenda Mwanza. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunachotaka tukifanya kwamba katika ile raha nzuri tunailetea hapo hapo, kwamba mtu anatoka tu hapo Nyankumbu anakuja kupata show nzuri, alafu anaenda kulala. Na wana Geita wanapenda kufurahi kweli kweli. Mimi nimeshuhudia hivyo pale katikati pale, alo, yani ukienda unaenda kutembea hivi hivi, unaenda tu kuna nini tu kujiachia kidogo, unakuta watu wamejaa, sio mchezo. Na sehemu ziko karibu karibu hapa na hapa na hapa na hapa, lakini kote pana watu. Kwa hivyo wana Geita sasa hivi wanajielewa, wanajitambua na wako vizuri, kwa hivyo wanastahili kuletewa burudani. Miaka 10 iliyopita niliwahi kuja hapa Geita kwa ajili ya show ya comedy ambayo nilifanyia pale Desire. Nilikuwa pamoja na Barnaba, unaona Barnaba, nilikuwa na Katarina wa Karatu, nilikuwa na Dogo Pepe, na nilifanya show hapa Ijumaa, Jumamosi yake nikafanya Kahama, alafu Jumapili yake nikafanya Mwanza. Umeona ilikuwa ni show yangu kubwa sana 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 ambayo ilitupa nafasi kubwa sana actually. So miaka 10 baadaye nimerudi tena kwa ajili ya show nyingine kubwa sana kuja kufanyika hapa, na hii ndio show ya kwanza, tuseme ya pili actually, kutoka ile ambayo nilifanya mwenyewe kuifanya hapa ya comedy, na itakuwa kubwa. Tuna vizazi vikubwa vizuri vya macomedian ambao wametokea sasa hivi, ambao na wenyewe pia tutawaleta, tutaungana pamoja nao kwa ajili ya siku hiyo kubwa ambayo inakuja. Lakini uwepo wangu hapa actually kuna vitu ambavyo nimeviona ambavyo mimi kama balozi wa Tanzania, kama mtu wa Tanzania actually, na wenyewe pia najaribu kuwaeleza. Umeona katika ukubwa vitu ambavyo najivunia. Cha kwanza ni kwa miradi mikubwa na mizuri ambayo inafanyika hapa Geita ama kanda ya Ziwa. Na kweli unaona kweli kanda ya Ziwa ni kanda ya mama. Nataka kumpongeza kwa dhati kabisa mama yetu na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya miradi ambayo amefanyia kazi. Mmoja wa kwanza ambao ni mkubwa katika yote, of course iko mingi tofauti tofauti, lakini mradi ambao mimi nimeupenda na nimeufurahia sana ni wa pale Busisi katika lile daraja kubwa. Amefanya jambo kubwa, amefanya jambo zuri, amefanya kitu kikubwa ambacho kitafungua kitu kikubwa sana kwa ajili ya mkoa wa Geita. Umeona, na hivi karibuni anakuja sasa kuweka wazi pale. Kwa hivyo Mama Samia Suluhu Hassan, hilo kwanza nataka nikupongeze sana Mheshimiwa Rais, umefanya jambo kubwa. Wengi katika vitu ambavyo tulikuwa tunalia na kusema ingekuwaje alipoondoka mtangulizi wake mzee wetu Magufuli, ameonyesha ya kwamba Mama Samia kwa kweli anaweza na amefanya kazi nzuri sana katika ile daraja la Busisi. Lakini pili, nimeshuhudia pia zahanati katika vijiji tofauti tofauti ambavyo vimewafuata. So nilichopenda hapa ni kwamba zahanati zimewafata wananchi vijijini.
Kwamba sasa hivi sasa sio tu kwamba utabidi utoke kijijini uje mpaka kujifungulia mjini, lakini kule kule walipo na wanapelekewa dawa, wanapelekewa vifaa, tiba vizuri sana. Mama Samia, katika hilo pia nataka nikupongeze, umefanya kazi nzuri sana hapa Geita. Mungu akubariki sana. Lakini pili, nataka kuwapa pia shout out na pongezi kubwa sana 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 Geita Gold Mine wa GGM. GGM wametuvisha nguo wana Geita actually, naweza nikasema hivyo, au wa Tanzania sana sana. Katika sehemu ambayo mimi nipo, kwa sababu mimi ni mwalimu, unajua mimi professional ni mwalimu kabisa wa sekondari. Kwa hivyo kitu ambacho nimependa sana ambacho GGM wamekifanya kwenye SCSR, unaona nitasema CCM, kwenye CSR, jinsi ambavyo wanaihudumia jamii, wanarudisha kwa jamii, wanafanya kwa ustawi wa jamii, wanafanya katika kwa miradi ambayo wananchi waliopo katika maeneo hayo ambao wenyewe hata kama hawawezi kwenda na kuingia kwenye machimbo, lakini wanapata faida. Nimefurahi kwa sababu wamewekeza katika afya na vitu vingine, lakini nimependa sana kwenye elimu. Mnafanya jambo kubwa kwa sababu mnawekeza kwenye maisha ya watoto wetu wa Tanzania. Yes, Emmanuel Mathias Matebe, MC wa Taifa, ni kijana wa Kigogo kama unavyoona magari ya King Msukuma, kwa mimi ni King Mugogo kutokea Dodoma pale Swaswa. Yes, ni mshereheshaji na mchekeshaji Tanzania ambaye hajapata kutokea, yani toka nchi yetu ipate uhuru mwaka 1961. Muone kuzunguka sehemu kubwa ya nchi na kugusa maisha ya watu wengi. Kwa hivyo kikubwa, tukutane tarehe 21 katika kitu kikubwa sana, katika show kubwa sana. Na unajua tukimaliza show hii tuna show nyingine ya kimataifa inakuja Mwanza ya comedy, alafu baadaye tutafanya Mwanza na Shinyanga, actually ndio kitu ambacho kinakuja. Lakini this time Jumatatu ya Pasaka ni Jumatatu ya kucheka kwa furaha ndani ya Geita na MC Pilipili pamoja na wachekeshaji wengine zaidi ya 10 ambao tutakuwa nao pale. Na kama nilivyosema ya kwamba Anthony Mavunde, Mheshimiwa mbunge wa Dodoma na waziri wa madini, ndio ambaye atakuwa mgeni rasmi, lakini tutapata baraka kubwa sana ya kuwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa Martin Shigela ambaye atakuwa pamoja na sisi pale. Na bwana, juzi nilienda pale ofisi ya mkuu wa mkoa kama chuo ujue. Yani chuo, yani kama chuo au hoteli ni hatari ujue, noma kabisa. Yani balaa, mule ndani unapotea ama unaambiwa masijara panda juu. Yani nani za yani kati ya chuo au hoteli. Mimi niliambiwa ndo pale, sikuamini. Sikuamini, ofisi ni hatari kabisa. Na hata ile ofisi ya mkurugenzi noma. Nafikiri Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi nzuri sana, na Mheshimiwa Mchengerwa katika TAMISEMI, tawala za mikoa. Yani very nice. Sehemu nzuri sana ambayo sasa hivi unaweza kuwepo ofisini mna AC, mna nini, yani very nice. Good.
Pastor Ezekiel wa New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya anawakaribisha kwenye ibada kubwa ya meza ya Bwana iliyojaa uponyaji, ukombozi na unabii tele kwa mataifa yote.
Kwa sababu ya damu ya Yesu.
Because of the blood of
leo anapona.
Today gets healed.
Na mwili wako wa nje utaishi.
Your outer body
Njoo ukutane na Pastor Ezekiel uso kwa uso.
Nilikuja hapa meza ya Bwana nikiwa nasumbuliwa na presha kwa miaka 11, nikapona.
Safiri pamoja nasi kwa gharama nafuu sana. Hakuna sababu ya kuteseka tena. Usipitwe na neema hii. Ibada hii itaanza tarehe 2 mpaka tarehe 13 mwezi wa 4 2025. Kwa maelekezo ya safari piga simu namba 0774 78 15 37. Njoo sasa upokee muujiza wako from above only.